Kanisa hili ni lile ambalo kibao chake nilishawaonyesha tayari, lakini hebu tuingie ndani ili uweze kuona jinsi lilivyo. Angalia tu hili kanisa jinsi lilivyo. Kwanza angalia pale, unakaribishwa na maandishi mazuri ambayo yanavutia. Eneo hili ni eneo ambalo watu wanaweza wakakaa wakati wanapoingia, unaweza ukakaa ukatulia. Kuna vitu kama hivyo unaweza ukasoma ukaangalia matangazo ya siku hiyo jinsi yalivyo. Kule kuna eneo zuri kabisa la vitu vinawekwa kama hapo, unaona panapendeza. Ni kanisani, ni kanisani, ni kanisani. Hebu angalia eneo la kuweka mwavuli, unapokuja unaweka mwavuli, notice board ambayo pia ina matangazo kama hayo unaweka. Lakini hebu tuingie ndani uone hili kanisa jinsi lilivyo. Angalia viti vyake, viti jinsi vilivyo. Haya ni mabenchi, tunaita mabenchi kwetu, lakini kiukweli sio mabenchi. Hapa tu ukiangalia jinsi ilivyotengenezwa imependeza sana. Hiki hapa ni kitambaa, unakaa unatulia. Hebu angalia mtu anakaa namna hii alafu anasikiliza mahubiri yanavyohubiriwa, inapendeza na inavutia. Lakini angalia juu jinsi walivyotengeneza kama vinara vya taa vile vya Israeli jinsi vilivyo. Angalia vizuri jinsi inavyopendeza maeneo kama hayo. Lakini eneo lingine ambalo limekuja kunivutia sana katika kanisa hili ni hapa mbele jinsi palivyo. Pametengenezwa vizuri hapa mbele, eneo la kuhubiria limetengenezwa vizuri sana, viti vya kukaa. Hivi viti nimeambiwa kwamba vina muda mrefu sana, haviharibiki. Vimetengenezwa na mbao ngumu sana. Angalia jinsi ilivyo ngumu sana, na wana kiti na meza nzuri kabisa. Haya, hili ni eneo la kuhubiria. Eneo la kuhubiria jinsi lilivyo, mhubiri anakuja anakaa hapa. Kwa hapa naona Wamarekani wamezingatia watu wenye urefu kama wa kwangu, kwa sababu kama wangeangalia ile ya kwao hii isingetosha kabisa. Lakini nimevutiwa pia na jinsi ambavyo wametengeneza eneo hili ambalo unaunganisha tu mic hapo, unaunganisha mic unaendelea. Sio za kule kwetu ambazo wakati mwingine unakuta inasogezwa inasogezwa. Hapana, hii haisogei, imetengenezwa hivyo, iko hivyo kabisa. Na hiki ni kinanda, wana kinanda zaidi ya kimoja. Ndipo watu wanapiga kinanda hapo vizuri kabisa. Na kule kuna speaker, speaker iko pale juu, speaker nzuri. Kuna kitu kingine ambacho napenda nikuonyeshe mtazamaji ambacho kimenivutia ni eneo la mafundi mitambo wanapokaa. Mafundi mitambo wanakaa eneo zuri, limetengenezwa vizuri kabisa, liko hapa, liko hapa. Hapa ndipo mafundi mitambo wanapokaa, wako huko ndani, kwa ndani hapo. Lakini pia hebu angalia jinsi walivyoweka vifaa vyao vizuri kabisa. Ukiangalia kule juu, kuna sehemu hapa juu ambapo wameweka vifaa kwa ajili ya mafundi mitambo. Hebu tazama jinsi ilivyowekwa hapo. Unaona eneo hilo, unaweza ukarusha video moja kwa moja live streaming kwenye YouTube, mtu anaweza akaangalia vizuri. Na unaona tena hivi ni vifaa kwa ajili ya PA system. Lakini kuonyesha kitu kingine ambacho kimenivutia sana kuhusu eneo hili ni eneo la wakina mama kupumzika wakati wanaponyonyesha watoto wao. Mtoto analia, anapiga kelele, anachukuliwa moja kwa moja yule mtoto. Kuna eneo ambalo anatakiwa mama yake akamnyonyeshe. Eneo kama hili, unaona jinsi lilivyo, mama ananyonyesha mtoto wake hapo. Angalia vizuri jinsi palivyo hapa ndani, anamnyonyeshea mtoto wake hapa, japo kuna aha, asante sana. Ni eneo hili mama anakaa ananyonyesha mtoto wake. Angalia jinsi ilivyo vizuri kabisa, hakuna usumbufu. Angalia na maelezo yamewekwa hapo. Aha, 2 by 2. Unaona? Hili ni eneo la kumbadilishia mtoto kama Pampers na nini vitu kama hivyo, anabadilisha. Lakini tazama kitu hiki, anasikiliza mahubiri wakati huo huo bila shida yoyote. Kule anasikiliza mahubiri kama kawaida, lakini kioo hiki kinazuia mtoto akisumbua asumbue watu kule ambao wanaabudu. Lakini kuna speaker ziko hapa, anasikiliza mahubiri yanapoendelea kama kawaida, hakosi ibada. Unaona jinsi ilivyo, yaani unaona eneo kama hilo, weka vitu vizuri vinavutia. Ninadhani tunaweza kufanya hivyo. Hili ni kati ya makanisa madogo sana hapa Maryland, dogo, lakini limeweka kitu kama hiki kinavutia. Ninaamini kabisa na sisi tunaweza. Nachoshauri ni hiki: tunapotembelea maeneo ya wenzetu na kuona vile walivyotengeneza, tuhakikishe na sisi tunatengeneza vitu bora Tanzania vinavyovutia. Mungu akubariki sana.